Wewe kidogo una akili timamu.
Na napenda maendeleo.
Unapenda maendeleo wewe?
Tena wewe rafiki yangu, napenda sana maendeleo yako. Nikikuona unafanikiwa.
Uongo, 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 uongo. Wewe muongo. Wewe hapo ulipo unaona kabisa na wewe maendeleo yako yanapatikana hapo hapo. Upende maendeleo yangu tangu lini wewe?
Jage lolongosha.
Eh?
Mm.
Haya, let's go.
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu.
Kama uliamua kumsaidia huyu binti, iweje abadilike na kuja kukuongelea mabaya kama alivyokuja kuongelea hapa?
Mimi mwenyewe mama, hicho kitu najaribu kujiuliza. Kwa nini aliamua kufanya vile? Kwa sababu ni mtu ambaye nimemsaidia kama ambavyo unajua. Lakini si ajabu labda akili yake haiko sawa kwa sababu ametoka labda kufukuzwa na mume wake. Maana hata mimi nilivyofukuzwa na mume wangu akili yangu ilikuwa haiko sawa kabisa. Mpaka nilivyompata huyu mtoto ndio kidogo nikapata amani ya moyo wangu.
Sawa sawa. Na yeye manake anang'ang'ania hili swala lisiishie hapa. Liende kwenye ngazi za juu, kwenye vyombo vya sheria. Wewe unalichukuliaje?
Mama, mbona mimi hiyo swala silikubali kabisa, kwa sababu kama tukifanya uamuzi wa kupeleka hivi kwenye vyombo vya sheria, mimi nitamkosa huyu mtoto mama, na bado mimi namhitaji huyu mtoto, namhitaji sana. Hapana mama, hilo swala siliafiki kabisa.
Sawa, ngoja tumsubirie. Si amesema anaenda uani. Ngoja naye arudi tumsikie kauli yake ya mwisho.
Mimi nishakubali. Yaani sijui mimi.
Ah, kwani wewe tu? Kwani ni wewe tu uliyekubali?
Na wewe pia.
Mimi si nishakubali. Yaani kiufupi kwa vipi? Umaskini wako ndio uoga wako. Kwa hiyo sitaki uoga wetu tukapata umaskini.
Ndio.
Tumekaa na mwanangu hapa faida tumekubaliana. Baridi tu barafu.
Wewe tugee.
Wacha tuue watu, watu wengine watakuja tukataka maisha yetu.
Upate wewe, si tukose kabisa. Wanaenda wapi sasa? Wakishakufa wanaenda wapi?
Subiri. Unaweza akafa ukapewa tena mradi mwingine wa kubeba furushi kama lile la ukamba nyama ya mbuzi, hakuna shughuli. Shughuli iko wapi hapa? Mzee, tumekubali. Inatisha.
Sana.
Sawa mzee. Sisi hapa tunaelekea kufanya hilo zoezi na tunakuhakikishia mpaka kesho majibu yamepatikana. Sawa.
Na akiona kimya apite kwa Sonara.
Kivipi yani?
Twende.
Lakini mnahakikisha mnawavesha wanawake zenu mnaowapenda kweli kweli.
Ah, sawa. Tutawafisha tunawapenda kweli kweli mzee.
Sie.
Kubardas dayo ya masoja. Kwisha. Mama, umemtolea wapi Sekera? Sekera, hivi unaweza ukaniambia huyu kichangario ni cha nani na umekitolea wapi?
Hebu tulia kwanza. Kuna binti alikuja hapa. Sijui ni rafiki yake, sijui ni nani yake. Alikuja kunielezea kwamba Sekela anaishi na mtoto ambaye si wa kwake. Lakini mpaka huyo binti anakuja hapa, nilikuwa sijui kama ni Sekela. Nikamwambia hapana, twende kwa huyo binti. Tunafika pale nyumbani, anagonga hodi, natoka mke wako. Kaambia hapana. Hili swala twende tukazungumzia nyumbani, ndio natuona hapa tumefika.
Sekera, narudi kwako kwa mara nyingine. Usiniletee mambo mengi kama Chachandu. Naomba uniambie kitu hichi kimoja. Huyu mtoto kichangario umekitolea wapi? Na wakati umeondoka nyumbani kwangu ukiwa sio mjamzito. Na uwezo ukaniambia siku mbili tatu zilizopita tu hapa ndio umeenda kujifungua huyu mtoto.
Mtoto alimwokota mdogo wangu akaniletea nyumbani ili niweze kumlea, na kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi nina shida ya kupata mtoto, nilikuwa na kiu ya kulea mtoto, ili nibidi tu nimchukue nikae naye, nilikuwa sina namna.
Anko. Anko Luna.
Mjomba. Karibu mjomba. Mwakata mjomba.
Mwakata mjomba.
Karibu nkani mjomba.
Ah, shukrani. Nimefika nyumbani lakini nikaambiwa kwamba upo huku ambapo unafanyia shughuli zako. Nikasema wacha nikufuate kwa sababu kidogo Naendelea kupata matatizo mjomba. Unajua umeniagiza nikamtafutie yule mwanamke, lakini nimehangaika sana kadri ya uwezo wangu, sijampata na hata simu yake haipatikani. Sasa sijajua amepatwa na kitu gani. Sasa mjomba, ninaomba kama kuna uwezekano wowote basi nisaidie.
Lakini mjomba, nilishakwambia ili niweze kukusaidia lazima mlete yule mwanamke hapa.
Mjomba, unajua yule mwanamke mimi sijamwacha kwamba simpende. Nampenda sana mwanamke wangu, lakini hiyo changamoto ndio imenitatiza mimi kunipelekea mpaka kumwacha, kwa sababu nitakaa hivi bila mtoto mpaka lini? Nitizame, umri unaenda, midevu inajazana huku mjomba. Sina hata mtoto wa kurithi kiti changu.
Na huyo binti alieleza taarifa kuhusu huyu mtoto. Anang'ang'ania ili swala lisishie nyumbani, liende kwenye ngazi za juu, yani kwenye vyombo vya sheria. Na hapa tulipo tunamsubiria yeye. Amesema ameenda kujisaidia. Tumsikilize na yeye kauli yake ya mwisho anasemaje. Wewe unalionaje hilo mwanangu?
Hiyo mama iko very exactly negative past tense. Hilo jambo liko sawa. Yaani liko sawa sawa kwa sababu huwezi kujua huyu mtoto mama yake huko aliko anapitia maumivu kiasi gani. Mtoto yuko mbali na mama yake, hujui anaumiaje. Tukimpeleka serikalini, mtoto huyu ana uwezo wa kurudi kwa mama yake na maisha mengine akaendelea akawa sawa.
Mume wangu, kwa hiyo unataka kunifanyia hivi? Kwa nini unataka kunifanyia hivi tena eh? Mama, mimi huyu mtoto namtaka jamani, namhitaji huyu mtoto. Wewe mwenyewe ni shahidi, mpaka unanifukuza nyumbani kwa sababu sijapata mtoto. Hii ni kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu eh? Mungu, kwa nini sasa tuende tena huko? Kwa nini tufike huko mama? Hapana, hapana jamani, tafadhali nawaomba.
Mama, naomba unisikilize mama wangu. Ni kweli mimi natamani mtoto, napenda sana mtoto. Tena sio mtoto, natamani na watoto wengi. Lakini kitu ambacho kinakuja hapa, unawezaje kumlea mtoto wa mtu ambaye humjui? Je, kwa upande wako mama haiwezi kuwa ni mbaya hiyo? Na ukija kuzingatia, wewe ni mwenyekiti mama wangu, itakuja kutuletea matatizo hapa nyumbani, yeye yenyewe itakuja kuwa ni mbaya. Sasa nisikilize. Mama, nakuja.
Inaniumiza sana roho mjomba. Kama unaweza nisaidie tu, mfanyie kadri unavyofanya ili hali yake ya uzazi iweze kurudi na mimi niweze kupata mtoto na mke wangu ambaye nilifunga naye ndoa. Tafadhali mjomba, wewe ni mtaalamu, unajua kuna namna yoyote unaweza ukafanya, au kama inawezekana, kwa sababu unaweza kupiga zile unaita ramli, basi piga ramli umwangalie yuko wapi ili mimi niweze kumfuata, nimlete, unisaidie.
Maloza Moses. Na wewe unataka nikuangalizie kwenye ramli? Haya, twende mjomba, tafanyeje?
Samahani kidogo. Yes, hello. Okay, sawa. Mjomba, samahani kidogo, kuna yule rafiki yangu ambaye niliwahi kumzungumza nikiwa na wewe ndo amenipigia simu, amesema ana mazungumzo na mimi. Kwa hiyo naomba hilo swala tulifanye baada ya mimi kurudi. Nitarudi muda sio mrefu mjomba.
Haya, sawa mjomba.
CHACHANDU, lelele mama.
Kaka, kuna taarifa. Kuna taarifa kaka.
Hebu kwanza punguza pressure kwanza. Haya, kuna tatizo gani?
Taarifa zilizokuwepo kakaangu, kuna kijana nimekutana naye njiani, amenipa taarifa kuwa kuna hospitali inahusika kwa kupotea kwa watu. Sasa inawezekana hawa wajomba zako watakuwa katika hiyo hospitali. Kwa alivyoniambia na mimi nilivyowaza, naona watakuwa hapo hapo. Sasa tufanye tukavyofanya, tulishughulikie kaka, na nilikuficha tu kakaangu. Mimi nilikutana na mpenzi wake Salmini, na maanisha na kuna dawa alinipatia. Hiyo dawa kaniambia itamsaidia kwa ile tatizo lake. Sasa hii dawa ninayo na Salmini hayupo. Ndio maana nasema tumtafute kwanza ili tuweze kumpa hii dawa apone. Na akasema anarudi kama zamani.
Una uhakika na hii dawa haina expiry date?
Kwa alivyoniambia mimi ndio kwanza zimetengenezwa. Ina maana spa yake bado sana. Sasa tutakaa nayo kwa muda tu, ndio maana nasema tumtafute ili tumpe dawa.
Na huyu aliyekupa hizo taarifa unamfahamu?
Ndiyo, namjua. Ni rafiki yake na Salmini. Tena rafiki yake wa muda mrefu tu. Ina maana na uhakika.
Sasa basi ni sawa, lakini haya mambo yote kama nilivyokuambia, hebu niachie mimi niyashughulikie.
Moses, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwa mama yangu. Na yule unayemwona pale ni mama yangu mzazi. Na wewe unayemwona hapa ndio mke wangu kipenzi ambaye nilikwambia tuna mtafaruku hapa na pale. Lakini yule kichangario ambao unamuona pale, yule mtoto ni kwamba si mtoto wangu, ni mtoto ambaye alimuokota na akaishi naye huko. Lakini sasa jambo kubwa ambalo nimekuitia hapa nyumbani ni kwamba nawezaje kuishi na huyu mtoto aliyekuwa si mtoto wangu? Sisi tulihitaji hili jambo tulipeleke kwenye vyombo vya sheria ili mradi niweze kujua inakuwaje. Sasa siwezi kuishi na mtoto ambaye si damu yangu.
Mjabala, kwanza mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana shemeji yangu. Shem, hongera sana kwa moyo ulionao. Yaani kitendo cha kumkuta mtoto ukamuokota na kumleta katika mazingira salama ni jambo zuri sana umefanya. Hongera sana kwa hilo. Lakini ndugu yangu Bwana Mjabala, hii challenge ulionipa ni challenge ambayo ni rahisi sana.
Ndio.
Huyu mtoto kwa namna shemeji alivyomuokota, hata ukimpeleka serikalini watampokea na watakusikiliza maelezo yako. Kama una uwezo wa kumlea watakwambia mchukue ukamlee, lakini kama hauna uwezo watakwambia umwache pale, na ukimwacha pale watamchukua na kumpeleka kumlea katika vituo vya watoto yatima. Sasa kama una uwezo ndugu yangu, wewe mlee huyo mtoto. Au labda nikuulize, wewe hauna uwezo wa kumlea huyo mtoto?
Mimi uwezo wa kumlea huyo mtoto ninao, ila tu
Yaani hapa sijui nianzie wapi, lakini naona nianzie hapo hapo tulipoishia. Mke wangu, hivi nikuulize swali dogo tu. Hapa duniani ama katika nchi yetu hii, kwa sababu wengine wanaongea Kiingereza, wanaongea Kihindi, Kichina, sijui kama ile neno analitumieje, lakini hapa kwetu hapa kuna mito hiyo mitatu, sio ya simu, ya binadamu hiyo. Kuna mtu mmoja anaita mwizi, yani ukipigiwa hiyo au landi unakufa. Kuna mmoja wanasema superstar ama yule tunamjua, unaitwa jina lako yani hapo kwa mafanikio hapo. Alafu kuna ile aya ya kurudi nyumbani kutembea. Wewe upi hapo unaumisi au upi hapo unapenda upigiwe? Mke wangu eti kipenzi.
Haya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Huo ndo ninaotaka mie.
Uwe? Sasa leo nimekuja na bonge la surprise. Soa matunda. Yaani hapo sijabeba mshokishoki wala sijabeba mzaituni hapo. Hapo nacheza na pande tu ya upendo.
Labda huko wenyewe ndo wanipe vipengele vya hapa na pale, lakini uwezo wa kumlea huyo mtoto mimi ninao.
Sasa mume wangu, kama uwezo wa kulea mtoto tunao, kuna haja gani ya sisi kuchukua sheria mkononi kwenda huko kwenye vituo vya serikali, sijui ofisi za kata? Kuna haja gani mume wangu? Mimi naona hamna haja.
Ni kweli mwanangu, kama mna uwezo wa kumlea mtoto, mimi niliona hii na ndio maana nikasema hapana, tusiende kwanza ofisini kulizungumza hili swala, tuendeni nyumbani tukalizungumze kifamilia. Nilijua tu tutapata mwafaka. So sasa mwafaka unaanza kupatikana.
Lakini samanini kidogo. Shem, samani kidogo, labda nikuulize swali. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka ukamwokota huyo mtoto?
Ngoja nikuelezee mwanangu. Kuna binti alikuja hapa. Tulikuwa naye hapa. Kakaa hapa muda sio mrefu ameaga anaenda msalani. Lakini sasa ni lisali zima toka ametuaga, si ndio? Hajarudi. Yeye huyu ndo alikuja na hizi taarifa za huyu mtoto kwamba kuna mtu anaishi na mtoto ambaye si wa kwake. Nikasema hapana, acha twende kwenye huo mji. Tukatoka mpaka kwenye hiyo nyumba. Anagonga hodi, anatoka huyu binti. Huyu binti ni kama mwana wangu.
Yaani upendo wa nafsi leo unauweka hadharani watu wote wajue. Mambo ya kuficha ficha sio mazuri, na mimi sitaki mambo ya fichwa fichwe. Hii kuficha ficha hii ndio teka siri ya nini, nini maana yake. Mwisho utakuja kutokea ubaya, unaweza kupata tatizo, ndugu zako kadililia kichwani, nikakaa jela ama nikakaa sehemu mbaya. Sasa leo nimekuja na surprise mke wangu. Naomba kidogo fumbe macho.
Sio nataka nipewe dunia. Haya.
Happy birthday to you. Umefumba macho kweli? Au unaninyepha nyepa tu mtoto wa kiume ni gande gande. Hivyo hivyo ulivyofumba macho. Usihisi kama nakushika. Nyosha mkono. Yaani nyosha mkono. Ndio wenyewe ya kujitolea hiyo.
Kiwani huwa majo wewe.
Asante mume wangu. Nakupenda.
Si unakufa mgeni. Yaani basi mimi naenda.
Ah, kweli bye.
Eh, sasa ugua pole basi. Ah, Eh?
Hiyo original baby. Hiyo original kabisa.
Hiyo kwa sonara hiyo. Mambo mbele kwa mbele.
Nikasema hili swala siwezi kwenda nalo serikalini. Twendeni kwanza nyumbani tukaliongelee kifamilia. Tunaanza kuzungumza, yule binti anaga naenda msalani. Anaingia mwanangu huyu ambaye ndio mumewe na huyu. Anatukuta katika mazungumzo. Tunamuelezea naye anasema nisubirini kidogo. Na anatoka, anarudi na anakuja na wewe.
Umesema ameenda msalani lisali moja limepita? Hakuna ukweli wowote juu ya hilo. Mimi nafikiri Bwana Mjabala, kama unao uwezo mlee mtoto, wewe cha kufanya hapa, nenda serikali za mtaa au kuna ofisi zinaitwa ustawi wa jamii, wafuate watu wao, watakusaidia namna gani ya kumchukua mtoto kwenda kufanyiwa check up kiafya, alafu ishi naye huyo. Ni baraka hiyo imekuja ndani ya nyumba yako.
Ah, nisipoteze muda Bwana Moses, nisikupoteze muda wako na maanisha. Nashukuru sana kwa kufika hapa. Iko hivi, mama, huyu unayemwona hapa ni rafiki yangu mkubwa sana tokea huko Chugari, yani anaitwa Moses. Moses, yule nimeona pale kama nilivyokuambia mara kwanza ni mama yangu, na pia vile vile ni mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa mtaani kwetu. Hii pisi hapa yeye ya Chuga hii ni Mamido, yani huyu ni mke wangu kipenzi kabisa.
Mzee, mbona angalia kiasi hicho? Yaani mpaka unanifanya mimi naogopa. Umewahi kuiona wapi hii sura ya plastic surgery?
Hata mimi sio kawaida yangu kabisa. Nimejikuta tu na kuangalia. Wewe unaitwa nani?
Unaniuliza yako sina jina tena. Jina la nini mjomba? Mimi sina jina.
Wa budogi sikia. Ah, zee, yani ukimwangalia tu anaonekana ni mzee wa ngende huyu hapa. Sawa, ukimtajia jina babu umeisha. Anaenda kulinyunyuzia afu mwisho wa siku ndo yale unakuwa ueleweki mwanangu. Utakota makopo.
Sina nia mbaya juu ya hilo, labda tu mimi nijitambulishe kwenu nyinyi. Mimi naitwa Mzee Mwiru.
Mzee Mwiru? Oya. Rejea kumbukumbu babu. Kumbuka siku ile Funda alivyokuambia fanye kazi yangu kabla hajatoka gerezani. Sio kama unakumbuka vizuri.
Hebu samahaneni. Mnamjua Funda?
Atatuletea mambo mengi. Sikia mzee, inatosha. Yaani hapo penyewe ulivyojitambulisha imetosha na tunashukuru kukufahamu. Siku nyingine tukikutana, na hisi ndio itakuwa siku nzuri sana ya kuendelea kufahamiana. Kwa leo inatosha. Mzee.
Nini kimekutokea bi? Umepatwa na nini?
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue.
Ah.